Hello mtazamaji wa Nteze Media, leo tarehe 18 ya mwezi wa pili mwaka 2025, siku bora kabisa ya Jumanne nzuri. Leo namtazama Pimpin Kamara, Moussa Camara. Yes, Spiderman huyu ni kipa ambaye ameingia dirisha kubwa la usajili la 2024 2025 kwenye kikosi cha wazee wa Ubaya Ubwela. Yes, amejiunga na timu ya Simba akitokea pale katika timu ya pale nchini Guinea. Mnyama Simba Sports Club amepata kipa mzuri na kipa bora kabisa kwenye msimu huu wa ligi kuu bara hapa nchini na sasa amefanya makubwa kabisa. Kwanza nikukumbushe comment, kulike na kushare, pia kusubscribe channel yetu ya Nteze Media, kwa sababu wewe ni mtu wa dam dam kabisa na wewe ni mtu wa nguvu muda wote. Sisi tunasema Nteze Media ni yako, Nteze Media ni ya kwako, na nje ya box unaimiliki ni wewe. Wale wa Arusha, Dar es Salaam, Manyara, Mwanza, Dodoma mpaka kule Kigoma, bila kusahau Mwanza jiji la miamba, wanasema Nteze Media iko juu kabisa, na sisi tunasema shukrani sana kwa dhati, na wewe ni mtu wetu bora kabisa. Wewe ambaye umecomment, umelike na umeshare, wewe ni mtu wetu wa dam dam, kwa sababu tunakupenda sana, na pia wewe ni wa kwetu muda wote. Kocha Fadlu Davids anaamini Pimpin Kamara, Moussa Camara huenda akachukua tuzo ya mchezaji bora, yani kipa bora wa 2024 2025 kwenye ligi kuu bara hapa nchini Tanzania, kwa sababu makipa wengine hawapo kwenye race ya kushindana naye na hawana uwezo wa kumfikia mpaka sasa. Yes, mtu mzima Pimpin Kamara, Moussa Camara ana clean sheet 14 kwenye michezo 18 ambayo amecheza. Yes, Moussa Camara ni kipa bora kwa sasa hapa kwenye ligi kuu bara hapa nchini Tanzania, na mpaka sasa amefanya vizuri kweli kweli, ndio kipa ambaye amefungwa magoli machache, ambapo mnyama Simba ameruhusu mabao matano pekee kwenye mzunguko wa ligi kuu bara wa kwanza na mzunguko wa pili wa ligi kuu bara hapa nchini Tanzania. Kwa Pimpin Kamara, takwimu, uwezo, performance zake zinaridhisha kweli kweli, na pia uwezo ambao anaufanya uwanjani na uwezo wa kucheza na footwork dhidi ya mabeki wake, yani Abdulrazak Hamza, Shema Mfondo, Zimbwe Junior, Shomari Kapombe, kwa sababu kocha Fadlu Davids anatumia mfumo wa 4-2-3-1, akiwa anasimama na mabeki wanne, akiwa anasimama na viungo wawili, akiwa anasimama na viungo washambuliaji watatu, na pale juu ni Leonel Ateba. Kitu ambacho kinampa nafasi kubwa Moussa Camara ni communication au mazungumzo ambayo anafanya na mabeki wake wa kati ya Shema Mfondo na Abdulrazak Hamza au Shi Mu Karaboue, ni kitu ambacho kinampa nafasi kubwa na pia kuonyesha uwezo wake mkubwa kweli kweli. Mchezo uliopita dhidi ya Tanzania Prisons, Moussa Camara alicheza vizuri na kwa kiwango kikubwa kweli kweli, lakini pia mchezo ambao utakuja usoni hivi karibuni dhidi ya Namungo atafanya vizuri kabisa. Kocha Fadlu Davids aamini hilo. Pimpin Kamara atakuwa ni miongoni mwa makipa bora kwenye ligi kuu bara hapa nchini Tanzania mpaka sasa. Ana clean sheet 14 na ndio kipa namba moja mwenye clean sheet nyingi kuliko wote. Leo nikasema kupita nje ya box na Nteze sitokaa kimya, lazima nizungumze performance ambayo anaionyesha mtu mzima Pimpin Kamara, Moussa Camara kwenye Costa wazee wa Ubaya World jiji la Dar es Salaam. Na Nteze Media ikasema haiwezi kuacha kufumbia macho hili, na pia nakushauri muda wote kuwa karibu na Nteze Media kwa sababu wewe ni mtu bora kabisa. Nteze Media ni yako, Nteze Media ni ya kwako. Na leo tumemtazama kwenye nje box Pimpin Kamara, Moussa Camara.